Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, umekuwa ukisikia watu wakisema tamaa mbele mauti nyuma, labda ukawa uelewi. Nikwambie tu kwamba ipo siku utaelewa. Nikualike kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kismaty TV. Niko hapa kwa kazi moja tu. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata story mbalimbali, na kama kawaida time kama hii huwa tunakuletea trends ambazo zimejiri kwenye michezo. Kikubwa zaidi, endelea kutegea sikio Kismaty TV, na niliyeko hapa mimi ni Maestro niite Steven Lameki, na kubwa hivi sasa ngoja tuje tuangazie goli lililofungwa jana na Lamine Moro, lakini pia assist ikitolewa na Carlinhos. Kuna nini huko? Nikualike tu, unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini Twitter, lakini pia YouTube unaweza ukatupata kama Kismaty TV. Nikwambie karibu ukaribie. Mimi ni Maestro niite Steven Lamek, nikualike kwa wasaa huu kwa ajili ya kupata taarifa. Lakini moja kwa moja tukaangazie taarifa ambayo imetufikia hivi punde, ni kuhusiana na goli ambalo lilifungwa na Lamine Moro, lakini pia assist ikitolewa na mchezaji kutoka Angola, naye si mwingine ni Carlos Carlinhos ambaye wanayanga wengi mashabiki walikuwa wakitamani kumuona kiwanjani, na jana anaingia na kuweza kufanya changes kwenye mchezo ambao mpaka unafika dakika ya 85 ulikuwa bado ni bila kwa bila, lakini kona iliyopigwa na Carlinhos iliweza kuunganishwa na Lamine Moro na moja kwa moja Yanga wakachukua uongozi katika mchezo huo ambao ulimalizika kwa Mbeya City kupoteza kwa goli 1-0. Lakini Mwalimu Kashasha, mchambuzi wa soka hapa nchini, ameweza kulizungumzia goli ambalo lilifungwa, lakini pia akaweza kulipa jina. Tukamtazame Kashasha namna ambavyo aliweza kuzungumzia goli hilo.
Au mapigo, style ya kupiga Carlinhos fouls, huyu atakuwa ni specialist dead balls. Alinyanyua moja nzuri kima cha Lamine Moro na kina Michael Sarpong, akawa anatokea Lamine Moro upande wa magharibi, akawa anapishana nayo the opposite direction, kama anakimbia D movement au decoy run, akau spike yule side spiking, usawa paji la uso kwenye jicho lake la kulia, ngoma ikaenda usawa wa kamba mita nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya. Bonge la bao, mpira uliopigwa ni mkali, kichwa kimepigwa kizito, goalkeeper hata angejitingisha nafikiri angekuta umeshatua chini kwenye kamba. Kwako Jesse John.
Naam, huyo ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania Mwalimu Kashasha ambaye amekuwa maarufu kutokana na namna ambavyo anachambua. Amekuwa akiweka vionjo, akitoa majina kwenye pass, magoli, lakini pia namna ambavyo defense inafanya vizuri. Lakini leo ameweza kulizungumzia goli ambalo limefungwa na mlinzi wa klabu ya Yanga Lamine Moro, lakini assist ikitoka kwa Carlinhos. Ni hayo tu kwa sasa, nikwambie tuendelee kuwa nasi. Kama nilivyokuambia, unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube channel, lakini pia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali. Niliyekualika hapa mimi ni Maestro niite Steven Lamek, nikwambie ball movento minuto, mpira ni dakika 90. Karibu kwa mara nyingine tena, kwa sababu bado tuna stori nyingi kuhusiana na mambo tofauti tofauti. Kwa sasa niseme sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.